Gavana Wamatangi, nadhani umeona vile kunaendaga. We mwenyewe iko wafanyi biashara walikuwa wamekaa huko Kiambu kusema uwapunguzie ushuru. We mwenyewe ulituma vijana. Au vijana wakakuja wakawamwagilia masiweji na wakawamwagilia mpaka ma oil. Juu kwa ukweli hao walikuwa wanasema ushuru iko juu sana. We mwenyewe ukatuma hao vijana wakafuruga mpaka hiyo mikutano yao, mpaka wengine wakaanza kupigwa na mamawe wakaumia, na walikuwa wanalilia haki yao. Na hii serikali Wamatangi unapigania, hii serikali hata hatuoni vile inafanya na hizo pesa. Ndio utaongezea watu ushuru, lakini hizo pesa watu hawaoni vile zinafanya. Sasa nadhani leo wewe mwenyewe umejionea. Wewe mwenyewe umekuja kuchukuliwa kwako na anti-corruption. Juu hata wewe kumesemekana wewe ni mfisadi. Wamatangi, nakwambia sasa vile unapangiwa na hii serikali, uko mahali pabaya sana. Na wacha nikuambie kwa nini unapangiwa na serikali. Iko mkutano moja Ruto alikuja Kiambu na ukaongea we mwenyewe ukasema na mdomo yako 10 bila break. Kwa ukweli Ruto akaona ni kama umemsifu. Juu wewe mwenyewe umesema 10 bila break. Na ukapangwa watu wanaenda kanisa fulani huko Githunguri, hata wewe nadhani ungekuwa hapo. Ulikuwa unafaa uende hiyo church ushikane na kina Wamuratha na kina Sabina Chege na kina Kimani wa Ichung'wah, wewe hukuendaga. So hapo kumbe hapo ndio hao wakaona kumbe hii 10 haikuwa ya Ruto, 10 ilikuwa yako. Juu hata wewe ni first term, Ruto ni first term. Sasa mambo ilianzia hapo. Juu Ruto aliona ni kama unamsifu, kumbe hiyo miaka 10 wewe ndio ulikuwa unajililia 10 yako bila break. Ndio unaona sasa umeanza kutumaniwa. Na nilimwambiaga hapa, nyinyi hamkutakaga kujua ile kitu imetuma Gachagua aimpeachiwe na hamkuulizaga hiyo maswali. Sasa hata wewe ni nani atakutetea? Hata wewe sasa hakuna mtu anaweza kutetea. Kama ni wao majirani hao mnakaa karibu nao, hata hawawezi kukutetea. Juu hata barabara ya kwenda kwako tumeona ni mchanga, na wewe ni gavana mzima. Ha? Sasa majirani kama hao ndio wangekuja wakutetee waseme hapana hivi, lakini sasa hata hiyo barabara ya kuingia kwako kwenyewe hujatengeneza. Ni ya mchanga, ni matope tupu. Huh? Sasa Wamatangi wewe sasa umeanza mambo yako sasa imeanza kuharibika. Na vile mimi ningekusaidia saa hii, ongea na makansela wa Kiambu. Mkae nao muongee kimoja, juu wao sasa hao ndio sasa watatumiwa kupewa pesa wakuja wa Queen speech. Sasa kwanza wawahi muongee nao, muongee na wananchi. Na kuanzia saa hii uanze kupiga hii serikali, uanze kuinyorosha life kama Matembea vile Matembea anafanya. Matembea alijua kuna njama ya common speech. Yeye mwenyewe alichukua makansula wake akaenda nao mpaka Mombasa. Wakikuja sasa hivi wanamsifu kumsifu. Eh? Juu ule mtu ule governor anapiga hii serikali akiwa ndani. Huyu hatakikani hata kidogo. So hata wewe Mwangi Wamatangi, chukua watu ongea nao, makansula wako na ongee na watu wa Kiambu. Na uone hawataweza kukutoa hapo. Na ndio unaona mtu kama Orengo sasa hata akisimama aseme amenunua samaki moja 100,000, hao hawezi pelekwa mahali. Sasa hakuna mtu wote wa ODM sasa utamuona akikuja kufanyia investigation ati ameiba. Mbunge ama governor, hakuna mtu utaona. Juu hao sasa ndio wameshika serikali ko. Kwa hivyo hata nyinyi magavana wa Central mjaribu sasa muanze kunyorosha hii serikali, kuchapa kuchapa kabisa. Huh? Juu kwa kweli sisi tunataka wale watu wanachapa hii serikali. Juu hii serikali inaendelea kutuumiza tu. Sasa wewe Wamatangi jichanue. Magavana wote wa Central sasa ule tutashika mkono 2027 ama ule tutarudisha. Yule atakuwa anachapa hii serikali. Hatutaki mtu wa kupembelezana na hii serikali. Juu hii serikali ni kutuumiza, inatuumiza. Mjichanue sana nyinyi magavana wa Central.